Huyu atabaki kuwa mfalme wa soka duniani. Licha ya kuwa mfalme wa soka, inaelezwa kwamba alipenda sana muziki na amekuwa mwigizaji wa filamu. Hapa namzungumzia Pele, jina lake halisi ni Edson Arantes do Nascimento, lakini alipewa jina la utani la Pele baada ya kushindwa kutamka vizuri jina la Bile aliyecheza mpira na baba yake. Pele katika mapenzi yake kwenye muziki pia amekuwa mtunzi wa nyimbo, lakini hakutaka sana kuonyesha mapenzi yake ya muziki hadharani, akitaja sababu kadha wa kadha. Moja kati ya sababu ambayo aliitaja na nukuu yake ambayo imekuwa ikisambaa sana, alisikika akisema kwamba sitaki watu waanze kulinganisha Pele mtunzi wa muziki na mchezaji wa soka. Hiyo itakuwa na haki kubwa kwa sababu kwenye soka kipaji changu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Muziki ni swala la kujifurahisha tu. Hata hivyo, siku tatu kabla ya kuazimisha kumbukumbu yake ya kutimiza miaka 80 ya kuzaliwa, Pele alitoa singo aliyokuwa ameitunga ikiitwa Acredita no Velho au Listen to the Old Man, yaani msikilize mzee. Wimbo huo wa Pele aliuimba na Rodrigo Gabriela ambaye ni mshindi wa tuzo ya Grammy ya mwaka 2019, na yeye katika nukuu yake Rodrigo alisikika akisema kwamba sisi sote ni mashabiki wa soka. Gabriela aliyekulia katika jiji la Mexico. Hii ni sehemu ya udambwi ambayo nakupatia kupitia taarifa hii juu ya gumzo la mazishi ya Pele, ambapo kupitia vyombo mbalimbali vya habari vya Brazil na duniani kote vimeripoti juu ya mazishi ya Pele ya kwamba mwili wake utahifadhiwa kwenye gorofa, tena gorofa ya 9. Hata wewe unaweza ukaona staajabu imekuwaje. Kwa kawaida tafsiri zimekuwa nyingi, anayezikwa ama kinachozikwa ni kile kinachofukiwa chini ya uso wa dunia na kinachohifadhiwa kinakuwa juu ya uso wa dunia. Hicho utakibainisha wewe kupitia taarifa hii, ambapo utadondosha komenti yako na kutueleza, je, Pele anazikwa ama mwili wake unahifadhiwa? Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali Brazili vimebainisha kwamba mwili wa Pele umeanza kuagwa na mazishi yatafanyika Januari 3 na baada ya kumalizika kwa shughuli za kuapishwa kwa rais wa 39 wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva, ambaye yeye ameapishwa siku ya Jumapili. Pele atazikwa Jumanne, huku shughuli za mazishi ikielezwa zitafanana na zile za Malkia. Inabainishwa kwamba uwanja wa Vila Belmiro unaotumiwa na Santos FC, timu ambayo Pele alitumikia katika sehemu kubwa ya maisha yake, uwanja huo ndio utatumika kwenye shughuli za mazishi, kwa maana kuanzia Januari 2 siku ya Jumatatu hadi Januari 3 siku ya Jumanne. Santos historia yake haielezwi bila kumtaja Pele, na ndiyo maana wamelichukulia jukumu zima la mazishi yake. Shughuli za mazishi inaelezwa kwamba zitadumu takriban saa 24 kuanzia Jumatatu hadi Jumanne, ambapo jeneza lake litapita katika mitaa mbalimbali ikiwemo katika nyumba ya Oreis ya mama yake Pele, Celeste, ambapo inaelezwa kwamba na kwa mujibu wa ripoti za vyombo mbalimbali vya habari, mama yake Pele amelala kitandani na anaripotiwa kuwa na umri wa takriban miaka 100. Tukiendelea na taarifa juu ya Pele na mazishi yake, inaelezwa kwamba mwili wake utakwenda kupumzishwa kwenye makaburi ya Wima Memorial Necropole Ecumenica, ikiwa ni familia tu ndiyo itakayoruhusiwa kuhudhuria katika mazishi hayo. Makaburi ya Necropole ni ya ghorofa. Inaelezwa kwamba makaburi hayo yaliingia kwenye rekodi ya kitabu cha Guinness mwaka 1991 kwa makaburi marefu zaidi duniani, yakiwa yamejengwa kwenye jengo la ghorofa takriban 14, huku wadadisi wa mambo wakibainisha kwamba mwili wa Pele utapumzishwa kwenye ghorofa ya 9. Mwanzoni mwa jengo hilo ilielezwa kwamba lilikuwa kwa ajili ya makazi ya watu kabla ya mwaka 1983 Pepe kulibadili na kuwa nyumba ya wafu. Ni taarifa ambayo imeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Ko Brazili juu ya mazishi ya Pele, ambapo mwili wake utapumzishwa katika makaburi ya wima, kwa maana makaburi ya ghorofa, si makaburi yale ya kuchimba na mwili ukafukiwa chini. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi, na hapo baadaye nitakupa taarifa zaidi juu ya makaburi haya ya ghorofa imekuwaje. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Juma TZA. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.